Na balozi wa klabu ya Simba huko England, Salim Kikeke, amesema hakuna raha kwenye mpira wa miguu kama kumfunga mtani wako wa jadi. Hivyo amewataka wachezaji wa Simba kuhakikisha wanashinda mchezo huo dhidi ya Yanga ili wao mashabiki wapate haki ya kujimwambafai. Kutoka Tanga, Mariam Shedafu na undani wa taarifa.
Kuelekea kwenye pambano la watani wa jadi Simba na Yanga Januari 4, nimekutana na shabiki kindakindaki wa timu ya Simba Salim Kikeke ambaye atakwenda kutuelezea nini mtizamo wake kuelekea pambano hilo. Salamu alaikum.
Salam, salam, salam. Tizama dabi ya Manchester ya hivi karibuni, uliona ilivyokuwa ngumu. Manchester United ilikuwa inaonekana kama Ole Gunnar anaenda kupoteza kazi, lakini akashinda ile dabi. Kwa hiyo dabi yoyote ni ngumu, hakuna dabi nyepesi, na dabi yetu ya Dar es Salaam kusema kweli ni vile vile na moja ya dabi kubwa kabisa Afrika Mashariki, pengine hata Afrika Mashariki na Kati na hata Afrika. Kwa hiyo itakuwa inatazama kwa karibu sana na itakuwa ni ngumu pamoja na kuwa tunacheza vizuri, lakini hakuna mchezo kama huo unaotizama kwa wepesi. Na uzuri bana, ukishinda dabi kama Uingereza wanasema unakuwa na kile kitu kinaitwa bragging rights. Unakuwa na ule ubabe wa kujisifu. Kwa hiyo nadhani itakuwa vizuri kama tutachukua ushindi na tukaondoka na zile pointi 3, lakini zaidi kinachouma sio pointi 3 ni ile nguvu ya kugonga watani wa jadi.
Licha ya kuzungumza na Salim Kikeke, lakini pia baadhi ya mashabiki wa Simba na Yanga mkoani hapa nao wakatoa neno kuelekea mchezo huo.
Tutapiga sita. Tusipopiga sita, kwa kweli mimi naweza nikasema nyumba yangu nachoma moto. Mbele huyu jamaa nimemwahidi.
Simba wanatuloga sana sisi mechi zetu. Yaani kila mechi Simba lazima wacheze sisi mechi zetu.
Watu wamekuwa wakizungumzia haswa wapinzani wenu wanazungumzia pengine kuondoka kwa kocha cha huyo Patrick, kuna uwezekano mkubwa pengine wa kupata wao ushindi, kwa sababu wanajua nini ambacho wanaweza kukifanya kwa sasa hivi, na wao wamekuwa wakijiimarisha kwa kiasi kikubwa sana Yanga.
Mimi nawaonea Yanga huruma na labda nichukue wito huu kuwaomba TFF kama kuna wachezaji wa Yanga ambao usajili wao haujakamilika, sisi hatutaki wapate kisingizio. Namwomba Rais Karia na kamati yake ya utendaji wawaruhusu hao wachezaji wao wote wanaotaka, kwa sababu Simba najua iko imara, pamoja na kwamba kocha Aussems hayupo, lakini kocha aliyekuja pia ni mzuri zaidi kuliko Aussems. Aussems alikuwa anachoweza kitu kikubwa kuifundisha Simba ni kuchezea mpira pale katikati na kucheza defensive game, tofauti na kocha huyu kocha wa sasa anafundisha jinsi ya kufunga magoli, na ndio maana unaona katika muda mfupi huu timu zinaadhibiwa sana. Sasa Yanga wakipata bahati siku ya tarehe 4 kama si 7, wallahi sijui itakuwaje. Mimi nawaomba sana sana wapenzi wale ambao wana pressure, wana ugonjwa wa moyo wasiende mpirani. Hali ni mbaya kwa Yanga.
Lakini wenyewe bado wanajisifia kwa kiwango kikubwa sana, wakiangalia namna ambavyo kikosi chao wamekipanga kwa msimu huu kuhakikisha kwamba ni lazima wanaleta maajabu ambayo hayakuwahi kutegemewa. Nyinyi ni kitu gani ambacho mnaona kwamba hiki tumejipanga kiukweli na ushindi wa safari hii ni wa kwenu?
Kimoja, wanachama wetu na wapenzi wameelimika sana kwa kuja uwanjani kwa wingi. Kwa hiyo sasa hivi mechi za Simba, wanachama na wapenzi wa Simba wanakuja wengi. Yanga wameshakata tamaa, wengi hawaendi uwanjani. Kwa hiyo kwa imani ambayo tunayo, nina imani kabisa tutaweza kucheza vizuri zaidi kuliko wenzetu wa Young Africans. Halafu lazima nikwambie ukweli Kapipi, wewe mzoefu katika masuala ya michezo na kuelewa sana. Kwa hali ya sasa nilivyoiona na timu ya Yanga itawachukua karne moja kuifunga Simba. Karne nzima. Sioni mahala popote. Acha mchezo bwana. Kuna yule mtu akifanya hivi ni hatari. Hey. Kule Kigoma kwenu nyinyi mnasema ni kayaya. Mechi ya Jumamosi ni kayaya kaka.
Lakini mashabiki watatu wa klabu ya Yanga wamesafiri kwa kutumia usafiri wa baiskeli kutoka kijiji cha Kihanga mpakani mwa Msumbiji na Tanzania huko mkoani Mtwara kwa ajili tu ya kuja hapa Dar es Salaam tayari kwa ajili ya kushuhudia mtanange wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga Januari 4 mwakani. Mashabiki hao kubwa zaidi wamezungumza na mwandishi wetu Muhammad Nyaulingo na hii ni taarifa yake.
Ni kama hadithi, lakini ndio uhalisia wenyewe. Watu na timu zao bwana, iwe mvua ama jua, lazima washuhudie mtanange huo. Ni majira ya saa 2:30 usiku, mashabiki hawa wanawasili katika tawi la Wabishi hapa mkoani Lindi. Wanasema wametumwa na wanayanga kuchukua alama 3 na kurudi nazo kusini.
Na kwamba akatuma tutoe hamasa kutoka hapo tunapotoka kusini. Kwanza tuna tawi la Yanga tulipofungua sisi kijijini kwetu hadi tukafika Mtwara, hadi sasa hivi tuko Lindi. Ni kwamba tukitoka Lindi mikoa ya kusini wametutuma kwamba twende tukachukue ushindi pointi 3 muhimu.
Kwa Simba sisi ni ndugu yetu, mtoto kwetu, hawezi kutusumbua. Simba kama Simba na Kapolini hawezi kututisha. Sisi ndio tumemzaa Simba.
Na mimi nimetumwa na bibi kwamba nenda Dar es Salaam ukachukue mkeo niletee. Imenituma kukujiamini kwamba Yanga safari hii imepamba moto, haina wasiwasi. Na pointi tatu hapa zitakaa goli moja na kaa Mtwara itakaa goli moja na Nyamba goli moja na pointi tatu tunachukua tunawachia wenyewe Jangwani hapa.
Nimezungumza na baadhi ya viongozi wa tawi hili la Wabishi, wanaeleza namna walivyowapokea na matarajio yao kuelekea mpambano huo.
Kama walivyo watu watatu wanataka pointi 3 na magoli 3. Hiyo ndo adhima ya wanakusini kwa maana ya Lindi na Mtwara.
Utaratibu wa kula, kulala, malazi tayari, chakula kila kitu tayari.
Kama ilivyo kawaida, salamu zikatumwa pale Msimbazi.
Gari limeshawaka. Simba safari hii habari zake zimekwisha. Tunatoa manyoya mpaka vilipo mwilini mwake tunahamisha.
Ama kweli kipenda roho hula nyama mbichi, ndivyo ilivyo kwa mashabiki hawa walioacha familia zao na kusafiri kwa baisikeli hadi jijini Dar es Salaam.
Bwana wewe, yani penye nakwambia tarehe 4, yani mchezo huu atakuja kukimbia humu ndani. Penye waje tu, mimi nawaomba tarehe 4 waje kwa wingi penye Yanga. Kwani wewe hujui? Yani mchezo utakao kuja kukutana nao Yanga hapa, watakuja kuomba po. Sisi hatutomwacha mtu salama.
Kuna Makonde wameanza safari kutoka Mtwara na kuja wa Yanga.
Bwana wewe, Wanakuja na gari gani?
Wanakuja na baskeli.
Ah, kumbe wanakuja na baskeli. Sisi tunapanda penye machinga. Mule ndani ukiingia kwenye machinga baba, yani mule fulu baridi, fulu mtetemo, waje. Kama wanakuja na basikeli, hawajauza korosho. Kama ungekuwa umeuza korosho wewe, uwezi ukapanda basikeli kuja Mtwara kwa ajili ya mechi. Simba kubwa, Simba hela, Simba Afrika. Nani anajua Yanga dunia hii? Bwana wewe vipi? Waambie waje tarehe 4. Ila tuwaombe Yanga watafute uwanja.
Kwa nini?
Tukachezee kwenye uwanja wanaotaka wao.
Game ya Simba na Yanga tarehe 4. Mimi naamini mtani mwenyewe kwa alipo saizi anaweweseka. Anaweweseka kabisa kwa sababu mpira tunaopiga sisi sasa hivi sio mpira wa kawaida. Halina ubishi, wewe umeona vitu vinavyopigwa hapo. Samba kama zote.
Burudani bwana, sasa si Yanga surani unafurahi yani unaposema upinzani kwa sababu hatuna mpinzani kwenye Yanga. Yanga ana kitu. Nadhani kinaeleweka kabisa yani.
Mbona mnajiamini sana?
Yani ni mpira. Huwezi kujiamini kama una uwezo.
Hapana, sisi tuko vizuri. Unajua nini? Tunapunguza, alafu tunawapa pressure, alafu tunatengeneza mazingira kwamba hajui nini sisi tunakitumia.
Tunatumia nini?
Kwa sababu gani? Tunabadilisha. Si unaona tunapobadilisha kikosi? Kiasi kwamba leo anafikiria sijui atakuwa Kapombe, atupige hapo Kapombe. Anasoma labda leo atakuwa Shibobu, leo atupige Shibobu. Hayupo. Alafu tunachukua ushindi. Kwa hiyo tuna uhakika. Tuna uhakika. Hatuleti hata utata sisi kwamba sijui tunaenda wapi, tunaenda wapi. Bunju mazoezi kwa mchi.
Bwana, hey. Oya, Kama kawa kama kawa kama dawa. Mimi nasemaje? Hizi salamu hizi ndogo sana. Kwanza tunamchapa Ndanda, alafu Yanga anafuatanga mtoto mdogo. Sisi hatuchezi malede. Sisi hatuchezi malede. Umeona? Hatutegemei kurusha sisi. Sisi tunapiga boli uwanjani. Kamata boli, weka uwanjani, piga goli kama kawaida yetu. Simba, Simba, Simba. Simba, Simba. Simba, Simba, Simba. Oya, kama kawaida, hii ndio Simba. Simba chama kubwa, hamna timu nyingine. Nani anaweza kama Simba? Hamna timu nyingine kama Simba. Alikuwa Zahera hapa, yule alikuwa anaimba taarabu. Kaona taarabu zile zetu amemfukuza kaondoka. Nani anaweza? Hamna mtu kama huyo bwana. Simba ndio chama kubwa wewe. Mimi ndio Keba Master. Wewe
Simba.
Mambo vipi?
Safi, habari?
Kama kawa.
Salama.
Leo mmeweza kuwafunga KMC goli 2-0, lakini pia KMC wao waliweza kukipiga dhidi ya watani wenu wa jadi wakatoka sare katika uwanja huu. Kipi ambacho nachotaka kukuambia kwa watani wenu wa jadi? Manake hivi karibuni tu hapa tumeshamaliza, tuseme tumeshamaliza mwaka.
Hii ya KMC leo onyo, sisi tunawahitaji watani wa jadi aje, anakufa nne, mtani anakufa nne, anakufa nne, anakufa nne, hatoki, yani anakufa nne kweupe mchana kweupe bila mashaka. Tunamchinjia mgongoni, tukimchinjia usoni tutamwonea huruma. Anakufa nne mapema kweupe, hataki atuone kwa sababu ndugu yetu.
KMC ameonekana kwamba hakucheza katika ubora wake kama aliocheza kwa watani. Unadhani kwamba hiyo inaweza kawa
Huu ndio uwezo wake KMC ndio uwezo wake. Timu ikishabanwa haiwezi kucheza. Walikutana kwa sababu wabovu, ndio maana walionekana kwamba wanajua. Leo wamekutana na wanaojua, ndio maana wameonekana kama hawawezi yani.
Safi kabisa.
Safi
Sana tarehe 4 una kitu gani cha kutaka kuambia watazamaji?
Tarehe
Tarehe 4 mimi naomba wajae, wajaze sana.
kama kawaida,
Waje watujie, tujaze uwanja.
kuja uwanjani
Tujaze uwanja. Wa kuimwaga Simba. Hamna mwenye uwezo Simba kikubwa Mungu. Tuombeane dua. Mashabiki tuwe kitu hichi kimoja. Mashabiki tuwe nini? Kimoja. Kikubwa nini? Kwa umoja. Tarehe 4 tunafanyaje?
tunamchinja.
Chinja, tunaenda kuoa. Hiyo inaitwa ni ndoa. Nyie mnashindwa kusema si mwali. Mwali, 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 mwali.
Afternoon all. I think we can fast forget the first half. It was not good from our side. So at halftime we adjusted some things, which spaces to use. Tempo on the ball had to be much higher, and some players in some positions had to ask much more the ball than what they did in the first half. I think the image we showed in the second half was much better. I think we can also see that some guys bring us that little extra in the team. But in the end, I'm happy with the efforts. I think KMC, they don't have too much points, but maybe they deserve better than where they are now. And in the end, you can conclude that there's only one man of the match. I think it's the goalkeeper from them. He saved 4 or 5 good balls. And in the end, 2-0 is good, but it also could be 3 or 4. And we forget the first half because it was not good from our side. Yes, we had 3 games in 6-7 days. We have another in 2 days. So I told we would change. Not everyone had an appearance until now, but probably on Wednesday there will be another few who will get their chance. Because in the end I have to make an image of everyone. Training is one, game is not totally different. So give me a few games more to find out what and how. But in my head, there's a kind of direction what I have. And I know the window is open until half of January, and we'll see what happens after the 1st of January. No, that's what my mind is telling me, that the squad is quite unbalanced. So we make the evaluation after Wednesday or after Tuesday game, and then we will see what we need and what we don't need anymore. So yeah, we have to balance it a bit. That's true.
Question, enough to see that your team.
But that's a question we have to ask ourselves internally, not in the public.
So far now?
So it's a good question, but it's a question that we have to answer inside the club, not to the outside, because we have a squad, everyone is a human. If I'm going to tell things in public, it's not good. So we have to respect everyone, and we will give the message to everyone on the right time. Okay, the lineup was different. I don't know why the first half was not at a good level. Was it because of two big wins and we were a little bit settled in the mind? Or was it another reason? But in the end, I think everyone saw that some guys who came in can have the extra touch for us. And they made the difference today. But that's the question of today. In the end, we have, I think when I count well, we will play 40 games until the end of May. So that's every 3 days. We will need everyone. I will use the president's words at the AGM. Simba is excellence. And excellence is every training and every game. We cannot afford us to have a bad image on the pitch. The first half tells me that I have to find out why. Is it because after the 4 and the 6-0 we were cool, let's play it easy? Or were there other reasons, fatigue or other things? So I have to find out first what was the reason, and then we will adapt us to that. But he didn't score the last game and the game before.
Maybe 4 or 5 games.
But that's the past. I think in 3 games, he scored in 2 games. So that's 2 out of 3, that's 66%. And he has an assist. So I think his statistics are not bad.